Kama sote tunavyofahamu kwamba zao la tumbaku ni moja ya mazao ya kimkakati ambayo serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli tumeatilia mkazo kutokana na mchango wake katika sekta, kwenye uchumi wa taifa letu na katika kuhudumia jamii yetu. Sasa basi, zao hili mpaka sasa hivi linalimwa zaidi na mikoa karibu takribani 11, ambayo kati ya mikoa hiyo ambayo inalima hii tumbaku kwa wingi ni mkoa wa Tabora, Kigoma, Shinyanga, Geita, Kagera, Katavi, Mbeya, Songwe, Singida, Iringa na Ruvuma. Lakini sote tunatambua kwamba kuna mikoa karibu miwili ilikosa wanunuzi na hivyo imekuwa haijihusishi na kulima zao la tumbaku, ambao ni mkoa wa Morogoro na mkoa wa Mara. Hii inatokana na kwamba walikosa wanunuzi. Lakini kama sote tunavyofahamu kwamba zao la tumbaku linalimwa kwa utaratibu wa kilimo cha mkataba, yani contract farming. Kilimo cha mkataba maana yake ni kwamba kabla mkulima hajaenda kulima, lazima awe na uhakika kwamba atakapozalisha soko liko wapi na ni nani atanunua tumbaku yake. Kwa hiyo hii ni tofauti na mazao mengine kama kahawa au mahindi, unaweza kulima tu hata hujui nani atakuja kununua. Lakini tumbaku lazima ujue unapoenda kulima ni nani ataenda kununua na atanunuaje. Kwa hiyo huwa ni kilimo cha mkataba. Sasa katika msimu wa mwaka huu uzalishaji wa tumbaku kwa mujibu wa mikataba ambayo ilikuwa imeingiwa na makampuni ya wanunuzi na vyama vya ushirika na wakulima, tulitarajia kwamba tungevuna takribani tani 57,305.1, lakini kutokana na mikataba hii iliyosainiwa na uzalishaji uliokuwepo hapa nchini, uzalishaji ulivuka malengo yale ambayo tulikuwa tumeingia kwenye mikataba, na hivyo kusababisha kwamba sasa wanunuzi wao wakasema hawawezi kununua zaidi ya kile kiwango ambacho waliingia kwenye mikataba. Lakini huwa kwenye mkataba tumeweka kwamba utanunua angalau kuongeza 10% plus kile kiwango ambacho tumekubaliana. Hivyo hadi msimu unaelekea kuisha, wanunuzi wote walikuwa wamenunua tani 60,691.9 ambazo zilikuwa na thamani ya fedha za Kimarekani, yani dola za Marekani milioni 92,928.3. Hizo ndio zilikuwa fedha hizo. Kwa tulipata milioni 92 laki tisa na ishirini na nane elfu mia tatu thelathini na moja na senti 79, ambao sasa kwa ununuzi huu ulikuwa ni sawa na 105% ya makubaliano ya awali, yani ya kile kilimo cha mkataba. Sasa wakulima kwa ujumla wao walizalisha zaidi ya kile ambacho tulikuwa tumekubaliana na hawa wanunuzi, na hivyo kukawa na ziada nje ya hizo 60 ambazo zimeshanunuliwa, kukawa na ziada ya tani 12,452.3. Kwa ina maana hizo zikawa zimezidi, sasa hazina mnunuzi, na kwa utaratibu kwamba sasa wale wameshanunua kile kiasi ambacho tuliingia nao mkataba, wameshanunua 10% ambao tumeshakubaliana. Sasa kukawa kuna ziada hii, ikabidi sasa tufanye jitihada, kwa sababu wakulima walikuwa wameshazalisha, tuanze kuzungumza na kampuni moja moja kuwaomba wanunue hii ziada nyingine ambayo imekuwepo. Sasa katika hizo jitihada ambazo tulizifanya, kampuni ya Alliance One na Premium Active ilikubali kununua tani 6,305 zaidi ya ile ya awali, na hilo wakawa hivyo. Alliance One walikuwa wameshaongeza sasa kutoka, walikuwa mwanzoni wamekubali tani 4,200, wakawa wamekubali wao watafika tani laki saba, tani mia saba, elfu saba na mia nne, 7,400. Kwa hiyo kutoka kwenye 4,200. Kwa hiyo sasa kukawa bado kuna tumbaku inabaki. Kwa hiyo hivyo basi tumbaku yote baada ya makampuni hao kuongea nao moja mbili tatu, tumekubaliana, wakawa wamenunua tani 8,107.2 ambazo ziliingiza fedha nyingine sasa dola za Kimarekani milioni 6,330,174.
Sasa jumla ya tumbaku ambayo sasa ikawa imebaki haina mnunuzi sasa, baada ya kuyaomba makampuni yote, tukawa tumebaki na tumbaku ya tani 3345.1, na hiyo ikawa imebaki katika mikoa ya Tabora na kidogo katika sehemu ya Ushetu mkoa wa Shinyanga. Lakini mikoa mingine yote ambayo ni mkoa wa Mbeya, Songwe, Kigoma, Singida, Iringa, Ruvuma na Katavi, tumbaku yake yote ikawa imenunuliwa kwa 100%. Kwa tukawa tumebaki na tatizo kwenye mkoa wa Tabora na pale sehemu ndogo kwenye Shinyanga. Na tumbaku ambayo ikawa imebaki ndio hiyo ambayo nimesema tani 3345.1. Sasa nini tumekifanya? Jitihada za serikali zimeendelea kutafuta wanunuzi zaidi ili waweze kununua hii tumbaku ya ziada ambayo imebaki ili kuwanusuru wakulima wasipate hasara. Sasa katika jitihada hizo zimezaa matunda ambayo tunafikiri kwamba ni muhimu sasa Watanzania wote wakajua. Kikao cha mwisho ambacho tumekaa tarehe 11 mwezi Novemba mwaka 2019, tumeweza kupata kampuni mbili zimekubali sasa kununua hii ziada iliyobaki ya 3000 hiyo ya 3345, tani 3345. Na ziada hiyo kampuni hizo mbili zinatoka katika nchi jirani, nchi ya Zambia, ambazo ni Copper Leaf Company na Tombwe Processing. Zote hizo zinatoka nchi ya Zambia, zimekubali kwamba sasa zitanunua tumbaku yote hii ambayo ilikuwa imebaki, na sasa hivyo wanakusudia kwamba sasa hakuna ambacho kitakuwa kimebaki. Kwa hiyo tumeona hii ni habari njema kwetu, kwa sababu wakulima wengi walikuwa sasa hivi wamekaa kila eneo wanahangaika kwamba tumbaku yao haijapata mnunuzi, na sisi tunasema sasa tumbaku yote imepata wanunuzi, na hivyo kama taifa na kama serikali tunafurahi sana kusema kwamba tumbaku yote sasa imeshanunuliwa na itanunuliwa na wakulima watapata fedha za kutosha katika msimu huu. Sasa baada ya kumaliza msimu huu, sasa tunaanza maandalizi ya msimu ujao, yani msimu huu ambao umeshaanza mwezi huu, ambao msimu kamili wa tumbaku wa uuzaji utaanza mwezi Mei mwakani, mwaka 2020. Sasa tunafikiri kwamba ni wakati mwafaka sasa kwa Watanzania kuendelea kulima tumbaku katika maeneo yale ambayo yanafaa kulima tumbaku, lakini pia kuingia mikataba sasa mipya. Na hii inatokana na kampuni moja ya kampuni kubwa zilizokuwa zinanunua tumbaku hapa Tanzania, TLTC, kujitoa katika ununuzi wa tumbaku. Baada ya kujitoa, wakulima wengi wamebaki hawana wanunuzi wa tumbaku, na hiyo imeathiri maendeleo ya kilimo cha tumbaku hapa nchini. Kutokana na hilo basi, sasa naomba niwape taarifa tu kwamba sasa tunaendelea vizuri, tumepata kampuni zingine zinazoweza sasa kununua tumbaku yetu. Kwa hiyo katika msimu unaokuja tumeweza kupata kampuni nyingine ambazo zitaendelea kununua, kwa sababu mpaka sasa hivi makubaliano ambayo tulikuwa tumefikia ilikuwa ni kwamba katika kampuni zote ambazo zimebaki baada ya ile nyingine kujitoa, tulikuwa tayari tumeingia mkataba wa kuuza tani 42,225.9 na wakulima wapatao 33,000 walikuwa tayari wameshaingia katika hii mikataba kupitia vyama vyao, na hivyo tayari wana uhakika kabisa kwamba wanaweza kuendelea na kilimo. Lakini tulikuwa na wakulima 16,000 katika hiyo mikoa inayolima tumbaku ambao wao kutokana na kujitoa kwa hiyo kampuni ya TLTC walikuwa tayari sasa hawawezi wao kulima tena tumbaku kwa sababu walikuwa hawana mnunuzi. Na hiyo ndio ikatufanya kwamba tuhangaike kila kona kuhakikisha tunapata kampuni nyingine ya kuweza kununua tumbaku. Kwa hiyo basi tumeweza kupata kampuni nyingine ambazo nazo zimetoa mikataba kwamba zitanunua katika msimu unaokuja, na naomba niwape taarifa tu kwamba katika jitihada hizo tumepata kampuni 4 ambazo zitaungana na kampuni zingine ambazo zimebaki kwa ajili ya ununuzi wa tumbaku, na kampuni hizo ni zifuatazo. Tumepata kampuni ya Magefa Growers Limited, yenyewe imekubali, ambayo inatoka Zambia, imeingia mkataba wa kununua tani 5,500 katika msimu unaokuja. Lakini kampuni ya pili ambayo nayo imekubali kwamba itanunua ni Trans Africa kupitia kampuni ya kizawa ya Grand Tobacco Growers Company Limited ya Tanzania, ambao wao wameomba kwamba watanunua tani 9,000. Lakini tunazo kampuni nyingine za kizalendo ambazo zimejitokeza. Kuna kampuni ya kwetu hapa nchini inaitwa Petrobena, inajihusisha na usambazaji wa pembejeo na mambo mengine, lakini nao wamesema wataingia mkataba wa kununua tani 300. Lakini pia kuna kampuni nyingine ya nne ambayo ni Pachtech Limited, yenyewe imeomba kununua tani 500. Hivyo pamoja na 10% kwa mujibu wa mkataba ambao tunaingia nao, jumla ya kilo kwa msimu ujao sasa tunatarajia katika kilimo kama kitakwenda kama tulivyokubaliana itakuwa ni tani 63,278.6. Kwa hiyo tukipata tani hizo tuna uhakika sasa zao letu la tumbaku litakuwa limeongezeka kidogo na yale makadirio yatakuwa yamepanda ukilinganisha na misimu mitatu mfululizo ambapo ilikuwa inashuka kila mwaka inashuka. Kwa mwaka huu sasa kilimo kile kitaongezeka vizuri. Lakini sambamba na hilo tumeendelea na jitihada za kuingia katika soko kubwa la China. Sote tunafahamu kwamba China ndio nchi pekee inayoongoza kwa idadi kubwa ya watu duniani na ina wavutaji wa sigara wengi zaidi na wanazidi kuongezeka China. Lakini kwa muda mrefu tulikuwa hatujaingia kwenye soko la China. Na hii ni kutokana na kwamba kulikuwa na vikwazo vingi, lakini pia kulikuwa na vigezo ambavyo wao wanasema lazima tufikie hivyo vigezo. Kama serikali tumepeleka mbegu zetu kule, tumepeleka aina ya mazao tunayozalisha, tulituma wataalamu, wameenda kule, wameshauriana, wamepima kwenye maabara, wakalizika. Lakini pia na wao tukawaomba kama wana mbegu maalum wanazozipendelea ambazo wanafikiri tunaweza tukazizalisha hapa nchini na wakanunua bila tatizo lolote. Walitupatia aina 5 za mbegu. Tunazifanyia utafiti, tumezipanda katika maeneo mbalimbali kuangalia namna zinavyoweza kustahimili mazingira tuliyo nayo. Nafurahi kuwajulisha tu kwamba katika utafiti unaoendelea sasa hivi, kati ya zile mbegu 5, mbegu 3 zinaonekana kufanya vizuri sana na zinaonekana kuwa na uzalishaji mzuri zaidi. Kwa hiyo ni matumaini yetu katika miaka miwili inayokuja tunaweza sasa tukaweza kuzalisha kwa wingi zaidi tumbaku, lakini tutazalisha pia hii ambayo inahitajika sana na wenzetu wa China ili kuweza kuingia katika soko la China. Na tukiingia kwenye soko hilo, nina uhakika hapa hata ardhi ambayo tunayo itakuwa haitoshi kulima kilimo cha tumbaku. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia wananchi katika hizi jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, nina uhakika wao wanao kazi ya kulima. Sisi kama serikali tumejipanga kuendelea kutafuta masoko zaidi ili kusudi wakulima wetu waweze kuwekeza, waweze kulima zaidi, waweze kuongeza uzalishaji na sisi tuweze kupata fedha nyingi za kigeni zinazotokana na zao hili. Sasa katika kilimo hiki cha tumbaku yapo mambo ambayo yanatiliwa msisitizo ambao lazima wakulima wazingatie popote pale wanapoamua kulima. Jambo la kwanza nataka niwasisitizie tu kwamba tumbaku tunaizalisha kwa kilimo cha mkataba, na kwa sababu ni kilimo cha mkataba, kuna masharti yanayowekwa kwenye mkataba ambayo lazima kila mkulima ayazingatie. Moja ya masharti ni pamoja na matumizi sahihi ya pembejeo kama mbolea pamoja na viuatilifu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wakulima wote wa tumbaku nchini kuhakikisha kwamba wanazingatia utaalamu, wanazingatia maagizo wanaopewa na maafisa ugani, wanazingatia matumizi ya viuatilifu vinavyokubalika ili kuhakikisha kwamba tumbaku inayozalishwa hapa nchini inakuwa na ubora ule unaostahili. Jambo la pili, katika kilimo cha tumbaku kuna matumizi makubwa ya kuni. Hivyo basi tumewaambia na tunawaagiza wananchi wote waachane na tabia ya kuendelea kukata miti ovyo katika maeneo mbalimbali. Hilo ni mojawapo ya sharti, hawatakiwi kukatakata miti ovyo. Lakini sharti la kimkataba linamtaka kila mkulima wa tumbaku apande miti kiasi fulani. Sasa naomba wazingatie hilo, wahakikishe kila mnaenda kulima anaonyesha miti ambayo amepanda kwa mwaka huo, amepanda maeneo gani, Na hakikishe hiyo miti inakuwa. Kinyume cha hapo atakuwa anakiuka makubaliano ya mkataba. Hilo ni jambo la pili ambalo ni muhimu wananchi wote wanaolima tumbaku wakalizingatia. Jambo la tatu ambalo ni muhimu kwenye kilimo cha tumbaku, kwenye mkataba tumekubaliana haturuhusu watoto wadogo kufanya kazi kwenye mashamba ya tumbaku. Kwa nitumie fursa hii, haturuhusu ajira za watoto wadogo. Mtu yoyote ambaye hajafikisha ule umri wa kufanya kazi mashambani haruhusiwi kwenda kulima. Kwa hiyo ni muhimu wakulima wote wakalizingatia hivyo, kwa sababu katika mikataba ya kimataifa ambayo tumelizia kama Tanzania ni kuhakikisha tunapiga marufuku kilimo cha watoto wadogo, ajira kwa watoto wadogo. Lakini pale watoto wanapoenda kufundishwa namna ya kulima, hiyo wanaruhusiwa kuwafundisha, lakini sio kuhakikisha wanaenda kulima kila siku. Wanakuwa sasa kazi ya kulima. Watoto kazi yao ni kwenda shuleni wakasome, wajifunze, waje kuwa ni wataalamu wa aina mbalimbali. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne na la mwisho kulisisitiza ni kuhakikisha kwamba mbegu zinazotumika katika kilimo cha tumbaku ziwe na ubora unaostahili, na hivyo zipandwe kwa mujibu wa maelekezo ambayo wakulima watapewa na watapatiwa na wataalamu wetu ambao wako katika maeneo mbalimbali. Tunataka tumbaku inayozalishwa Tanzania iendelee kuwa ni tumbaku iliyo bora ili tuweze kukidhi vigezo na standard ambazo zipo katika soko la dunia. Sote tunajua kabisa wanunuzi wa tumbaku duniani sio wengi, ni wachache. Kwa hiyo hawa wananunua dunia nzima na sisi ni mojawapo ambao tunauza. Kwa hiyo tuna imani kwamba hili itatusaidia sana katika kuweza kuhakikisha kwamba haya yanafika. Kwa hiyo basi nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa mikoa inayolima tumbaku waendelee kulima vizuri zaidi, walime kwa utaalamu unaotakiwa, wahakikishe wanazingatia masharti yaliyoko katika kilimo cha mkataba wetu wa tumbaku, na tuweze kuzalisha hivyo kufikia malengo yale ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo mimi naamini kwa jitihada hizi sasa kazi yao wakulima ni kuhakikisha wanalima ili wapate fedha nzuri, wale maisha vizuri, na nchi ipate fedha na uchumi wetu uimarike.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.